Hey. Hawa hata mtu leo ni weekend, mtu wa kanisa imeshaisha saa 5, watu wa crusade bado wanakota sadaka. Ni kelele ya nini? Mungu si ndiye aliumba masikio, watu wanapigia watu kelele tangu asubuhi. Hey, hata kama ni pastor hujafika target ya sadaka, mnapigia watu kelele bwana. Hey. Crusade tangu asubuhi, mtu amekazana kazana kazana, saa 8 saa 9 saa hii siwezi pumzika na naenda kibarua. Hai.
Bro.
Hello, Tony.
Ah, vipi?
Poa.
Eh, karibu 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 karibu.
Na kwani
Karibu.
hebu ngoja kidogo.
Karibu. Karibu kaya.
Tony, karibu ya nini unakuja na mtu na sijui?
Yes bro.
Hii bag yote mnatoa wapi?
Hata before uanze kupiga kelele.
Kwani unaoa mtu na hujaniambia kwangu?
Sikuoa, si wacha hata nikueleza mimi.
Kama bibi yangu alienda, wewe una replace na bibi yako.
Sio hivyo bro.
The big question, hii bag ni ya nini na huyu msichana amevaa hivi amewacha msolombo nje ni ya nani?
Okay, iko hivi. Iko hivi, iko hivi. Huyu mdenge kuna venye chali yake amemtoka juu ako na ball, una get?
Amemetusema kitu nasikia amemtoka wapi? Kwani mchali yake ni nje?
Yaani hapana, yaani ako na ball, ako na ball mimba. And then sasa chali yake amemtoka after kusikia ako na libo, una get? Sasa fadhela wake amemjalia ngori.
Hebu achana na hiyo fadhela yako. Msichana unaitwa nani? Unaitwa nani?
Yasmin.
Jasmine. Umempewa mimba chali yako amekutoka. Amekutoka kutoka lini?
Huko Kilimani.
Kilimani, wewe msichana mdogo hivi kazi ni kushika mimba.
Si mgeni
Tony, unajua hizi ujinga hizi sio vitu za maana.
bro, ni kumhost tu siku moja.
Wewe sasa hii hata kazi hauna, unaishi wewe unaletwa unakuwa mabeste na watu wanaishi na watu. Huyu naishi na yeye namleza na anakuleta hapa. Na bag kubwa hii ya siku ngapi?
Analala siku moja kesho anaenda kazi.
Siku moja hii bag ni ya siku moja. Kwani ni siku moja ngapi?
Hakuna vitu ya maana ndani, ni ya kiasi tu,
Wewe na kuosu, wewe pia unaosu wenye wameshika mimba.
ni kukuwa tu na utu, ni kukuwa na utu bro.
Kwenyu ni wapi msichana?
Mimi natoka Kilimani.
Kilimani. Na unakuja kuficha mimba kwa kijiji hapa Mukuru kwa Njenga.
Mzazi amenifukuza.
Unaleta watoto wa Kilimani hapa kama babake anauza risasi izili. Unataka nipatikane na shida gani hiyo? Hizi ni tabia gani mnafanya?
Watoto ni baraka.
Baraka gani? Kama ni baraka siuende upeleke kwake. Hapa sio maternity, unaleta watu wale utaleta hata jini imeshika mimba Mombasa.
Cheza tu chini bro, cheza chini.
Hakuna kucheza chini hapa.
Siku moja tu
Mbona saa zingine unakuanga tu one day.
Mimi nimepiga hesabu yangu hii mwezi unga nimenunua unga ngapi tupige na wewe nimekuosi kama ndugu yangu.
nitaenda.
Wewe pia umekazana na ati umetoka.
Siku moja nikijipanga mali nitaenda.
Kwani hauna relative? Hivi ndio mnaanzanga utakuja kuiba vitu hapa. Ati unatoka Kilimani. Unaweza shika aje mimba Kilimani ulete hapa kwa kijiji? Are you normal?
Si ametokwa na chali yake sasa.
The big question, unashika mimba Kilimani unaleta kwa kijiji. Kama baba yake ni drug dealer, kama baba yake ni drug dealer.
Utanitoa macho.
Mimi sipendi hiyo michezo bwana.
Bro.
Machua rap bwana.
Siku moja tu.
Bro sikia. Sikia bro, mimi niko na
Msichana sasa hii ni Disemba, wanawake wenzako wanagawa pesa ya chama. Wewe unagawa misolombo. Sasa umeshashika miwa, umeshagawa misolombo. Ni Disemba watu wanaenda kwa bank kutoa pesa kwa bank, wewe unatoa panti. Mimi hiyo michezo sitaki.
cheki bro, niko na ombi moja basi tafadhali nisikize tu. Hata kwa leo nisikize tu.
You do the do before the do does. Hii maisha msikue, there is a life after sex.
Kwa leo
Si kila saa kufanya tabia mbaya.
nisikize tu. Kwa leo nisikize tu. Cheki. Mimi nataka nikupige tu exile leo. Huyu kwa leo alale leo alafu
Akiza gani? Akiza gani?
si tumuhost yani
Unalia nini na unajua kufanya mapenzi? Unalia nini? Hiyo kulia ovyo ovyo ndo mnalianga mkisikia utamu hapa mkisazika mimba unani.
Siku moja tu nitaenda kesho.
Hakuna.
Nitaamka asubuhi.
Sahii hata mimi ningekukatia hapo kwa barabara. Mtu akikukatia kwa barabara utasema mimi sio type yako. Type yako akisha kupatia mimba akatoroka, sahii mnataka mkubaliwe na watoto wote.
Si leo uende tu cheki.
Mimi hapa juzi ndio unajua semeji yako alishika mimba akaenda kuzaa huko kwake. Tena wewe umekuja hapa na mwingine ameshashika mimba.
Huyu amepewa na chali yake, si mimi. Sasa nipiga kelele ni kama ni
Kwani hapa ni Sodoma na Gomora? Hapa ni Sodoma na Gomora.
Nimemwambia tu anisaidie kwa leo, alafu kesho nitajipanga.
Na mbona baba yako amekufukuza kwenyu?
Si kwa sababu nimepata mimba.
Akipata mimba wewe ulikuwa unapata mimba aje?
Na mwenye amenipea mimba tena ametoroka, amesema
ametoroka.
Kwani hujashika mimba na mtu wa Kilimani mwenzako?
ni wa Kilimani, amesema mimba si yake, ameniruka.
Kilimani ama Kimilili?
Kilimani.
Tony, utajipata kwa shida.
Leo at least enda jiseti kwa udiwa alafu kesho.
Utajipata kwa shida. Last time ndio si ati najiseti atalala tu hapo, naenda kibarua tutalala tu hapo.
Watu wa Crusade wamenipatia shida, wewe pia unaleta msichana hapa. Sasa akivaa hivi na sisi ni wanaume wawili. Hivi si it happen, hivi si it happen.
Bro, iza bro, iza manze, iza jo, iza jo man.
Hivi ndo tunavoanga kwetu.
Tafuta mahali utaenda next nikirudi. Sitaki mimba hapa.